Tunaposubiri Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu kulihutubia Bunge, matarajio yangu mimi ni kwamba atagusa eneo ambalo linamgusa mwanamke na msichana, lakini pia na watoto, kwa sababu hawa wamekuwa ni kundi ambalo kwa muda mrefu wamekuwa na changamoto. Kwa mfano katika sheria ya ndoa ambayo inaruhusu mtoto wa kike kuolewa kwa ridhaa ya wazazi wake kuanzia akiwa na umri wa miaka 14. Hii imekuwa ni changamoto sana kwa watoto wa kike, lakini pia na wanawake kwa ujumla, kwa sababu pia limekuwa ni chanzo cha matokeo mengi ya mimba za utotoni, ndoa zinazovunjika, vipigo, pamoja na madhila mbalimbali yanayohusiana na ukatili wa jinsia. Lakini mbali na hilo pia limekuwa pia ni chanzo cha watoto ambao wanakuwa mtaani, wanaoishi katika mazingira magumu, kwa sababu katika hali ya kawaida mtoto hawezi kulea mtoto mwenzake. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu atazungumzia namna ambavyo changamoto za wanawake, watoto wa kike na watoto wote kwa ujumla ambao wanakuwa katika madhila mbalimbali wanaweza wakaishi katika maisha mazuri na kuandaliwa kuwa taifa lijalo. Ukatili kwa watoto umekuwa mwingi katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, hasa watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba atalizungumzia na kuweka taratibu ambazo zitawasaidia watoto kuishi katika mazingira ama kupata malezi ambayo yatawatayarisha kuwa viongozi wazuri ama wananchi wazuri wenye hekima na amani katika miaka ijayo.
Lakini mahakama ilitengua ile sheria kusema mtoto anaweza akaolewa kwa ridhaa ya familia na kusema ataolewa kuanzia miaka 18. Haionekani kama hii tayari ishafanyiwa kazi.
Mahakama ya rufaa tayari ilisha hukumu, lakini sasa kinachopaswa ni kuwa na sheria. Kwa hiyo bunge ambalo analihutubia leo ndilo ambalo lina kazi ya kuweza kuipitisha ile sheria na kuifanya iwepo sheria kamili. Wabunge bado hawajapitisha. Kwa hivyo amri ya mahakama bado haiwezi ikafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu ataweza kuzungumzia hili na bunge letu litaweza kuzungumza na kupitisha sheria ambayo inasema kuanzia sasa umri wa miaka 18 ndio utakuwa umri wa mtoto wa Kitanzania ama kijana wa Kitanzania, hapo anaweza akaoa au kuolewa.